Shalom mwana wa Mungu, nichukue fursa hii kukualika hapa Hope Rise Ministry. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza, nikuombe usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa za vipindi vyetu tunapokuwa tukiviweka hewani. Na leo tunalo somo zuri linalozungumza mambo ambayo ukiyaona jua Mungu yupo vitani kukupambania bila wakati mwingine hata wewe kujua. Kuna nyakati katika maisha ya Mkristo ambapo mambo yanaonekana kwenda kombo. Vita vinaongezeka, changamoto hazielezeki, marafiki wanatoweka na milango inaonekana kufungwa. Wakati mwingine tunadhani Mungu ametusahau, kumbe yupo kazini akipigana vita tusivyoviona. Mara nyingi nikukumbushe mtazamaji ya kwamba Mungu anapopigana kwa niaba yetu hupigana kimya kimya bila kelele au bila maelekezo yoyote. Wakati mwingine Mungu hupambana juu ya maisha yetu bila sisi kujua chochote kile kinachokuwa kikiendelea. Lakini ukimya wake si kwamba hayupo kazini pamoja nasi, ni kwamba yuko pamoja nasi, lakini namna anavyopigana vita wakati mwingine inaonekana kama ni ukimya. Sasa kuna mambo au ishara hizi ambazo ukiziona kama Mkristo, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika vita unayoipitia. Moja, unapoona vita vinaongezeka lakini unakuwa na uhakika wa kushinda na unashinda, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nikukumbushe maisha ya Daudi ambaye amekuwa katika hali ya ukimbizi, na kadri alivyokuwa anashinda, alipokuwa anashinda pambano moja kuelekea lingine, na mapambano yalikuwa yakiongezeka, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini pia ukitambua, ukitafakari maisha ya watumishi wengi wa Mungu, ukitafakari maisha ya Ayubu, vita viliongezeka. Kadiri alivyokuwa akipitia changamoto moja kuelekea changamoto nyingine, ndivyo Mungu alivyokuwa akitengeneza imani yake ndani yake. Nikutie moyo rafiki yangu, unapopitia mapambano, unapoona kana kwamba vita vinakuwa vikali, huenda ikawa hayo ni majaribu ya kwamba Mungu amekuacha. La hasha. Changamoto zinapoibuka wakati mwingine ni kama moto ambapo dhahabu inabidi ipite kwenye moto ili isafishwe iwe vizuri. Kwa hiyo hata wewe Mkristo unapopitia majaribu ni sehemu ya kutuinua katika vilele vya Mungu. Hebu tukumbuke pia maisha ya watumishi wa Mungu kama Danieli anapohamishwa kule katika nchi ya Babeli, anakaa katika maisha ya utumwa na anakutana na jaribu la kwanza la chakula, wanaomba wajaribiwe kwa siku 10, lakini pia wanakutana na jaribu la kuwekwa hata katika tanuru lile la moto. Kadiri majaribu yalivyokuwa yakiongezeka, yalikuwa yanampa fursa ya kusogea mbele zaidi. Nikutie moyo ya kwamba majaribu ni fursa. Hebu yatumie majaribu yako kama fursa ya kukuvusha sehemu nyingine moja kwenda sehemu nyingine. Usiogope majaribu. Majaribu, hakikisha tu ya kwamba upo na Mungu, na Mungu ametuambia kwamba katika kila jaribu mwana wa Mungu amekuwekea mlango wa kutokea. Katika kila changamoto Mungu ameweka fumbuzi. Kwa hiyo kubali tu kuishi na Mungu katika kila hali unayopitia. Haijalishi ya kwamba vita vinaibuka kiasi gani. Hata hivyo tambua ya kwamba vita siyo yako. Mungu aliambia Israeli ya kwamba vita siyo yenu, mimi Mungu nitawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Jambo lingine ni imani kuongezeka katikati ya changamoto. Mara nyingi wapendwa, tunapokuwa katikati ya changamoto, tunapopitia maumivu, mara nyingi imani zetu hushuka. Lakini kuna nyakati ambapo unajisikia kuumizwa, lakini bado imani yako inaendelea kuongezeka. Mungu anakuambia dumu kuomba, hebu endelea kuomba juu ya jambo hilo, usikate tamaa, unaendelea kufanya hivyo. Nataka nikuambia kwamba hii ni dalili ya kwamba Mungu anashughulikia jambo lako. Imani yako haipaswi itoweke kwa Mungu wako hata kama utapitia hali gani, bali endelea kuwa na imani. Imani yako isipungue kabisa. Imani inapoondoka ni sawasawa na kumruhusu sasa shetani akushambulie, manake imani ni ngao ya kukinga sasa yale mashambulizi ya adui. Adui hujaribu kuondoa imani zetu, lakini nikutie moyo ya kwamba usiruhusu imani yako ikaondolewa kwa changamoto zozote zile, iwe ni magonjwa, iwe ni kitu chochote kile, kisitoe imani yako, bali Endelea kumtegemea Mungu katika hali zote unazopitia. Jambo lingine ni kujisikia amani katikati ya changamoto. Mara kadha wa kadha tunapopitia changamoto pia kujisikia amani sio jambo ambalo linafurahisha sana. Lakini ngoja nikuambie, tunapokuwa na imani ni sawasawa na kumwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Hata hivyo si kama sisi tutakavyo, bali wewe tenda. Kuna nyakati tunaomba mapenzi yetu, lakini Mungu anatuambia kwamba tufanye mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kubali ya kwamba amani ya Kristo ambayo alisema kwamba ninawaachieni ikae ndani yako, hiyo itakufanya kuwa na amani hata kama unapitia magumu kiasi gani. Lakini jambo lingine ni ukiona Mungu hukuletea watu sahihi katika maisha yako. Kuna nyakati tunakuwa na watu wasio sahihi na hututoa katika mstari wa kumtegemea Mungu wetu. Lakini kuna nyakati Mungu atakutumia watu, atakuvusha sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kumbuka ya kwamba Mungu akitaka kukuinua mara kadha hutumia watu. Lakini pia hata akitaka kukuangusha hutumia watu. Kwa hivyo Mungu akitaka kukuinua atakuletea watu watakao kushika mkono na kukuambia kwamba unaweza, songa mbele. Ni kutie moyo rafiki yangu ya kwamba ukimtegemea Mungu hata kama utapitia magumu kiasi gani, kuna nyakati Mungu atakuletea watu watakao kuvusha na pia Mungu atakupa kibali. Jambo lingine ni kuona milango fulani inafunguliwa au kufungwa kwa ghafla maishani. Si jambo la kufurahisha sana kuona kuna baadhi ya mambo tulikuwa tunayategemea yanafungwa kwa ghafla na mengine hufunguliwa. Nitazungumzia kwanza mambo yanapofungwa. Kuna nyakati, kuna kazi ulikuwa unaitegemea unakuta inapotea tu ghafla, lakini nikuambia kwamba kuna mambo ambapo ukiona hayo yanapotea, huenda ikawa kuna kitu Mungu anakifungua. Kuna nyakati kuna milango itafunguliwa, kuna milango itafungwa. Kuna nyakati mambo yako hayataenda kama ulivyokuwa umetarajia. Kuna kazi ambayo ulikuwa unaitegemea sana, lakini kuna nyakati utaona inaondoka tu. Kuna jambo ulikuwa unaliamini sana, lakini kuna wakati litakimbia tu. Lakini ngoja nikuambie, Mungu akifunga mlango huo, anafungua mlango mwingine wa pili. Kuona wakati mwingine milango ulikuwa unaitegemea ikifungwa, si ishara ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Ni ishara ya kwamba kuna mlango mwingine Mungu anaufungua ulio mzuri zaidi. Na kuna wakati mwingine ambapo Mungu atafungua milango ya baraka katika maisha yetu. Lakini ili milango hiyo ifunguliwe, kuna mambo lazima kwanza ayaondoe katika maisha yetu. Kuna nyakati, kuna marafiki wataondoka ili Mungu alete marafiki wengine. Kuna kazi zitaondoka ili Mungu alete kazi zingine. Ninakutia moyo mpendwa mtazamaji wa Hope Rise Ministry ya kwamba kuna nyakati, kuna mambo uliyokuwa unategemea utaona hayatokei. Jifunze kumshukuru Mungu katika hayo. Huenda ikawa kuna kitu Mungu amekuepusha ambacho kingekuletea hatari kubwa sana. Ni kualike sana mpendwa, usisahau kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uendelee kupata notification tunapokuwa tukirusha vipindi vyetu hapa Hope Rise. Ni kutie tu moyo kwamba channel hii itaendelea kuwa baraka katika maisha yako unapoendelea kufuatilia, unapoendelea kuungana nasi katika vipindi hivi, kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe katika hali unayopitia na katika changamoto unazopitia. Ishara hizi ni baadhi ya yale mambo ambayo ukiyaona utambue tu ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajawahi kutuacha katika vita tunazopigana, hata kama itakuwa ni kwa namna gani. Na hata hivyo, kumbuka ya kwamba Mungu anavyopigana ni tofauti na sisi tunavyodhani. Wakati mwingine anapigana bila kutupa taarifa, na uwepo wake utoshe katika maisha yako. Mungu akubariki.